Hiyo wakati ushatuambia kazi hakuna.
Kugonga nani?
Kugonga Ruto na Gachagua ya Jakarta. Lakini Ruto tutagonga sana juu ni mnailo.
Eh.
Umejua ukishatuambia ati we hata ukisoma hadi ufike no school ahead, hakuna kazi Kenya.
Eh.
Kwani hebu nikuulize, mimi venye niko hapa niko na kazi? Na umewahi tia nimelala njaa? Wewe uko na kazi? Hii kazi ya kunimulika hapa na kamera hii ni kazi? Na ulalagi njaa. Kwa hivyo tunaambia William Samoei Ruto, hata usipotukumbusha Gachagua, usipotukumbusha ati kazi hakuna Kenya, sisi wenyewe tunajua kazi hakuna. Kazi moja tu ndio imebaki ya kugonga na mawe Jacaranda. Hiyo ndio kazi ambayo iko Kenya. Watu wako idle. Jacaranda sasa hivi ukienda mamedu wamejaa. Huyu mtu ameenda akachukua maid kutoka Uganda, ameleta Kenya, sasa hivi wanalipisha 2,000 kuoshea mwanamke thong hapa kwa nyumba, wanalipisha 2,000. Wakioshea mwanaume boxer wanalipisha 2,000. Wasichana wa Kenya watafanya kazi gani?
Face camera, face camera.
Sasa tena Ruto anasema ati Wakenya wabebwe wapelekwe Saudi Arabia waende wafanye kazi.
Eh.
Badala achukue wale wafungwa wenye wako jela apeleke huko nje wafanye kazi na waletee Wakenya nini? Profit. Umejua China, mtu akifungwa analetwa Kenya, anatengeneza barabara, pesa inarudi wapi? China.
China.
Na sisi wafungwa, sisi ndio tunawalisha na ugali, tunawalisha na nyama, wafungwa wanakula nyama, alafu sisi bado tubebwe tupeleke Saudi Arabia. Si abebe hao wajela wapelekwe Saudi Arabia, ndio sisi pia tu benefit kwao. Mtu kama Mackenzie anafanya nini hapa ndani? Ati Mackenzie ameua watu 10,000, lakini sisi ndio bado tunalisha Mackenzie. Surely Kenya ukitaka kujua tumechizika, tumekuwa wajinga. Angalia tu vitu president anafanya. Mackenzie ameua watu 10,000 lakini bado ako jela. Huyu ni mtu ambaye anafaa achukuliwe, apelekwe Saudi Arabia, afanye kazi, Wakenya wapate pesa. Huyu si mtu wa kumweka jela. Na kama ni jela, anafaa kujengewa jela yake specific. Jela yake jengwe Shakahola. Yes. Hapo mahali alikuwa anaua watu. Jela yake kuwe hapo na kuwe hapo peke yake. Ndiye ajue maana ya Shakahola nini. Akuwe tu hapo kwa jela. Peke yake hapo Shakahola. Mwaka ngapi? 10 years. Akiwa tu peke yake hapo. Yes, kwa sababu ile sherehe ya kunyonga iliisha. Lakini kama ni mimi, huyu ni mtu angeletwa tu na awekwe Jacaranda. Na Ruto aseme tu nimewacha Mackenzie, nimemwacha Jacaranda. Walai huyo mtu hata kama ile kesi ya kunyonga imeisha, si ingepatikana hiyo siku. Hiyo Jacaranda kama president ndiye anakimbizwa mpaka anatoroka. Je, ukiweka Mackenzie na useme nimewachilia Mackenzie na ameua watu 10,000 atafanyiwa nini? Kwa hivyo mimi naambia Mr. William Samoei Ruto, wacha kuchukua Wakenya kupeleka Dubai. Enda jela, chukua wajela wenye hawana kazi, wenye wamekaa pale wamekonda na bado wanataka sisi ndio tuwalishe. Hao ndio wapelekwe wapi? Dubai, wafanye kazi na Saudi Arabia, watuletee pesa.
Pesa.
Lakini umejua sisi kama Wajaluo, sisi hatuna shida. School fee ati nini nini, hizo vitu ndogo ndogo, hizo sababu ndogo ndogo. Mimi sasa hivi Wajaluo wanafikiria mambo ya Christmas ya 2032. Si Christmas hii ya 2024, 2025. Hiyo ni Christmas tulipangia na ikaisha. Gari zote sasa hii kitu moja tu tunaongojea. Brand ya gari mpya itoke kama limousine. Hiyo ndio gari tunataka. Yes. Sisi tunataka magari kubwa kubwa. Kama sasa hii kahaya zote zimeenda Kisumu. Ndege zote sasa hii. Umewahi sikia ati kuna airport Murang'a? Umewahi sikia? Kikuyu gani atalipa ndege? Kama hapa kwao kutoka tu hapa town center kwenda Murang'a ni 50 bob. Na ndio anasema Gai Mwathani. Ndege zote sasa hizi zimeenda Nyanza. Wajaluo sasa hii wanapiga hesabu ya Christmas ya 2032. Si Christmas ya 2024. Tunapiga hesabu ya Christmas ya 2032. Pesa tuko nayo kama mdomo ya Biblia. Yes. Tunataka tu brand ya gari mpya itoke. Limousine yenye nitahaya 2032. Ya sasa hii tumemalizana nayo. Yes.
Mr. President, wanasema ya kwamba Mheshimiwa Raila arudishe maandamano.
Yeah. Yeah, kulingana na maisha sahii,